الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم الشريفة في الدارين، آمين. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani. Tumemaliza Suratu Maryam, sasa tunaingia Surat Taha. Surat Taha imeteremshwa Maka na ina aya 135 na ina maneno 1341 na ina herufi 5242. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Taha. Kama tulivyotangulia kusema mwanzo wa Surat Maryam, hizi herufi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua makusudio yake. Lakini vile vile Taha ni katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majina mengi sana yanayojulikanwa yakiwa 200, wengine wamesema maulama yanafika mpaka 1000. Kwa hiyo Taha ni moja katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia wewe Qur'ani ili upate tabu. Aya hii sababu yake kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa pale alipoteremshiwa wahi mwanzo mwanzo, kwa hiyo alikuwa akifanya jitihada kubwa ya kufanya ibada usiku, akiswali kwa mguu mmoja, anaweka mguu mmoja, mguu mmoja anauinua juu, anaswali hivyo, kisha anaweka wa pili, ananyanyua, akawa anapata hivyo, anaswali kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya hii kuwa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia wewe Qur'ani ili upate tabu. Kwa hiyo akawa sasa anaswali kisha anapumzika, na akiswali anaswali kwa miguu yote miwili anaweka. Mfahamiana hapo eh? Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa kwa sababu gani? Anasema illa tadhkiratan liman yakhsha. Qur'ani hii hatukuiteremsha isipokuwa kuwa ni ukumbusho kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanzilan, tumeiteremsha mimman khalaqa al-ardu was-samawati al-ula. Tumeiteremsha hali ya kuiteremsha mimman khalaqa al-ardha, kutoka kwa yule aliyeumba ardhi, wasamawati al-ula, na mbingu zilizokuwa kubwa au zilizokuwa adhimu. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Huyo ambaye ameteremsha hii Qur'ani ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Arrahman ala al-arshi istawa, ambaye amekuwa na istiwa juu ya arshi. Aya hii inawachanganya watu wengi sana. Istiwa ina maana nyingi. Istiwa ina maana ya kukaa juu ya pahala, inaitwa istiwa. Lakini istawa au alistiwau ina maana ya kutawalia au kuwa na amri ya jambo. Kwa hiyo hapa wanavyuoni walikuwa katika masahaba na matabi'i wamefasiri kuwa istawa ay istiwaun yaliqu bihi, istiwa ambayo inaendana na utukufu wake. Wakaja maulama baadaye wakaeleza kuwa istawa maana yake ametawalia, kwamba istaula, istawa kwa maana ya Istaula, ametawalia mambo yote, yeye ndo mwenye amri na mwenye kutenza nguvu. Na masala haya ni masala ambayo ni katika shubuhati, ni masala ambayo yamejificha. Qur'ani kuna ayatu muhkamat, kuna aya ziko wazi na aya ziko mutashabihat ambayo kidogo zinachanganya changanya. Kwa hiyo katika aya hii ni kurejesha ilmu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yeye ndo anitambua. Ama wale wanayodai kwa Mwenyezi Mungu kakaa juu ya arshi, waliyadhu billahi ta'ala, Mwenyezi Mungu alikuwepo na kabla ya kuumba arshi Mwenyezi Mungu yupo. Ha? Na suala jepesi tu, kitu gani kilichotangulia baina ya Mwenyezi Mungu au arshi? Jawabu ni Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu katangulia na nyie mnasema Mwenyezi Mungu kakaa juu ya arshi, kabla ya kuumba arshi alikuwa akikaa wapi? Hakuna jawabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye kwa dhati yake hahitaji pahala ili awepo wala muda ili awepo. Mwenyezi Mungu kana wala makana, alikuwepo yeye wakati kabla ya kuwepo pahala, yeye yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hahitaji arshi ili aweze kukaa, waliyadhu billah, na maneno kama hayo. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, yeye ndiye mwenye kumiliki yaliyomo ndani ya ardhi na yaliyomo ndani ya mbingu. Wama bainahuma, na yaliyokuwa baina ya mbingu na ardhi. Wama tahta thara, na yaliyopo chini ya mchanga uliokuwa na maji maji. Athara, kuna turab na kuna thara. Turab ni huu mchanga wa kawaida tunaoona, lakini ukichimba ukienda chini zaidi huko unakutana na mchanga una umajimaji, ule unaitwa nini? Thara. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mmiliki wa kila kitu, mbingu, ardhi, baina ya mbingu na ardhi na kilichomo chini ya ardhi kote. Wa in tajhar bilqauli, na ikiwa unajihirisha kwa kusoma dhikri au kwa kusoma dua, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, basi Mwenyezi Mungu anatambua siri na zaidi ya siri. Kuna siri na kuna akhfa. Siri ni lile jambo alilolificha binadamu na nafsi yake, ile inaitwa siri. Kalificha ndani ya nafsi yake inaitwa nini? Siri. Na akhfa ni kile ambacho binadamu kimefichika kwake, ambacho hakijui kitakachokuja kutokea. Kwa Mwenyezi Mungu anajua siri na zaidi ya siri Mwenyezi Mungu anajua. Na ndio maana unaambiwa siri ni ile ambayo haikuvuka midomo miwili. Siri ni ile ulobaki nayo wewe. Ukishamwambia mtu si siri tena. Sije ukakaa na mtu ukamwambia njoo bwana, nataka nikupe siri. Ukishampa siri yule si siri tena. Siri ni ile iliyobakia kwako tu. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa tunakatazwa kutoa sauti kwa dhikri au kwa kuomba dua kwa kupitiliza, ikiwa lengo ni kumsikilizisha Mwenyezi Mungu. Mkuta mtu anasoma dua anatoa rabbana atina fid dunya hasana wa fil. Sasa suala jepesi, unaongeza sauti kwa lengo gani? Ikiwa lengo lako ni kumsikilizisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ima unafanya hayo kuwa ni ujinga, utafahamu bana, au utakuwa na kufuru, kwa sababu utakuwa unamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ya kutokusikia. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa intajhar bilqauli, na ikiwa unatoa sauti kubwa kwa dhikri au dua, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua siri zaidi ya siri. Sasa swala linakuja sasa, tufanye nini? Au kwa nini misikitini tunasoma dua kwa sauti? Lengo la kusoma dua kwa sauti au dhikri ima ni kwa sababu ya kuongoza watu, watu wafahamu kwa sasa panasomwa dua au sasa pasomwe dhikri, au kwa sababu ya kuhudhurisha moyo, moyo wa binadamu. Na hii ni kawaida, kitu chochote ukisoma kwa siri, unaweza kuwa unasoma hata Qur'ani kwa siri, basi na kuna mambo mengine yatakupitikia. Mfano mwepesi ndani ya swala, ukinyamaza ndani ya swala ukawa unasoma kimoyomoyo, basi utajikuta na fikra zingine zinakupitikia. Lakini ukisoma kwa sauti ukawa unasikia mwenyewe, haiji fikra. Ukafahamu bwana?
Na ndio maana tunasoma kwa sauti ipatikane hudhur, lakini vile vile kuondosha wasiwasi. Unaposoma kwa sauti unaondosha nini? Wasiwasi. Unaposoma kidogo kidogo unaweza ukatia wasiwasi, nimesoma sijasoma, mara moja, mara mbili, mara tatu. Kwa hiyo unatoa sauti ili uondoshe zile wasiwasi au mambo mengine, hapo haina tatizo. Allahu la ilaha illa huwa, Allah ndiye ambaye hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki illa huwa, illa yeye. Lahul asmaul husna, yeye ndo mwenye majina mazuri. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, na ndani ya Qur'ani majina yake au ndani ya hadithi yamepokelewa majina 99, japokuwa Mwenyezi Mungu inasemekana na majina zaidi ya hayo, lakini ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi yamepokelewa majina 99. Wa hal ataka hadithu Musa, na je, umepata habari za Musa? Umepata kusikia kisa cha Musa? Hii inaitwa uslub, ni uslub ya kumfanya mtu kuwa na shauki ya kusikia. Ah, umepata habari ya fulani bwana, ah, nipe bwana. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia sisi tumekutuma wewe kumpwekesha Mwenyezi Mungu, lakini hili si geni, si kitu kipya. Je, hujapata wewe habari ya Musa? Huna habari za Musa wewe, yametokea nini wakati wake? Kwa hiyo wahal ataka hadithu Musa, na je hakika umepata habari za Musa? Idh raa naran, pale alipoona moto, faqala li ahlihi, akawaambia watu wake, manake mkewe na watoto wake, umkuthu, bakieni hapa, inni anastu nara, mimi nimeona moto kule, la'alli atikum minha biqabasin, huenda nikakuleteni sehemu ya moto, kwa sababu ilikuwa ni baridi na giza. Au ajidu ala nari huda, au nikapata hapo kwenye umoto nikapata mtu wa kutuongoa njia, kwa sababu alikuwa ashapotea. Masala haya yametoka wakati gani? Haya tuliyazungumza katika kisa cha Nabii Allah Musa tulipokuwa tunapita katika wadhkur fi kitabi Musa, au sio? Tulizungumza Nabii Allah Musa yeye baada ya kutokea tukio la kumpiga mtu pale katika mji wake wa Misri alipokuwepo, akakimbia akaenda zake Madian, akawakuta wale watoto wa kike wawili na kisa maarufu, akamuoa mmoja, akabakia kule miaka 10. Iliposhamalizika miaka 10 hapo tena Nabii Allah Musa akamtaka ruhusa Nabii Allah Shuaib ambaye ndio mkwewe, kwa bwana, mimi nataka sasa nirudi niende nikamtizame mama yangu na ndugu yangu Misri. Akatoka yeye pamoja na ahli yake. Walipofika njiani, inasemekana alizipata mtoto, na hapo pahala palikuwa giza na walikuwa washapotea njia. Kwa hiyo wakati wa katika hali ile, Nabii Allah Musa akaona moto juu ya jabali, akamwambia basi nyie subirini hapa, mimi nakwenda huko. Akaenda huko Nabii Allah Musa fahamu bana. Kufika huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsemesha yafuatayo. Falamma ataha, alipoujia hapo kwenye hilo jabali, nudia ya Musa, akaitwa ewe Musa, inni ana rabbuka, bas hakika mimi tu ndo Mola wako. Fakhla'na alayka, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddas, hakika wewe uko katika jangwa lililokuwa tahara. Tuwa, pahala manake umefikia hapa pahala. Kwa hivyo Nabii Allah Musa akavua viatu vyake, na akavua viatu vyake, wamefasiri wanavyuoni, imma kwa sababu ni tawadhu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana ikawa toka wakati wa Mtume au masalaf walikuwa wakitufu Alkaaba bila viatu, tawadhu. Na inasemekana la viatu vyake vilikuwa vimetengenezewa na ngozi ya punda aliyekuwa maiti shakufa. Kwa hiyo vile viatu vinakuwa nini? Najisi. Kwa hiyo ndio maana akaambiwa avue. Kwa hiyo kaambiwa fakhla'na alayka, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka, na mimi nimekuchagua wewe baina ya watu wako wote nimekuchagua wewe. Fastami' lima yuha, basi sikiliza kwa haya unayopewa wahi. Wakati huo Nabii Allah Musa alikuwa na miaka 40.
Anasema innani ana Allah, hakika mimi tu ndo Allah, la ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Fa'budni, basi niabudu. Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala kwa ajili ya utajo wangu, ili unitaje ndani ya sala. Inna saata, hakika ya saa, maana yake qiyama, atiyatun, itakuja tu. Akadu ukhfiha, basi naificha na watu wasijue. Litujza kullu nafsin bima tas'a, ili wapate kulipwa kila mtu kwa kile alichokiendea mbio, ikiwa cha kheri au shari. Fala yasuddannaka anha, basi sije kakuondosha na kuamini kuwepo kiyama. Man la yu'minu biha, yule ambaye hakuamini. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio yake katika kukanusha kiyama. Fatarda, basi ukaangamia. Kwa hiyo hapo Nabii Allah Musa alikuwa anapewa wahi na ndo utume kama itakapokuja katika aya zinazokuja mbele, aya zaidi. Tushafahamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha kiyama, na hikma ya kuficha kuto kujulikana kiyama ni lini au umauti wa mtu uko lini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria yake au katika amri yake ni kuwa inapokaribia kiyama milango ya tauba inafanya nini? Inafungwa. Sasa ikiwa kiyama inajulikana kiyama siku fulani, maanake watu watafanya maasi we, ikikaribia hizo siku wataanza kufanya nini? Tauba. Kwa ndio maana Mwenyezi Mungu kaficha ili usijue kiyama lini, ili wewe usipate kufanya maasi ukajisahau. Na ndio maana kiyama kikafichwa, na mambo mengi Mwenyezi Mungu kayaficha ili ipatikane jitihada ya taa. Mfano, Mwenyezi Mungu kaficha Lailatul Qadri katika Ramadhani. Tunaambiwa Lailatul Qadri ipo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Lailatul Qadri sio mpaka mwisho zile kumi za mwisho, la. Mtume amesema mjitahidi kuzitafuta kumi la mwisho, lakini Lailatul Qadri kuanzia siku ya kwanza Ramadhani ni Lailatul Qadri. Na ukitaka uipate Lailatul Qadri kwa njia nyepesi kabisa, uswaliisha kwa jamaa na uswali alfajiri kwa jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuswali isha kwa jamaa ni kama amehuisha nusu ya usiku, na mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa amehuisha ule usiku uliobaki wote. Kwa hiyo wewe ukiwa utaswaliisha kwa jamaa na alfajiri kwa jamaa, maana yake wewe mwezi wa Ramadhani mzima kila usiku wake unakuwa umehuisha kwa ibada, unapata thawabu za kufanya ibada. Kwa hiyo ikitokea siku yote Lailatul Qadri utaipata, lakini mtu ajitahidi kuitafuta katika kumi la mwisho na hasa katika witri 21, 23, 25, 27, 29. Sawa eh? Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza suala Nabii Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, na una nini umeshika mkononi eh? Mkononi umeshika nini? Qala hiya asaya, hiyo ni bakora yangu. Bakora hii asili yake imetoka peponi, aliteremka nayo Nabii Allah Adam, ikaenda ikawa inarithiwa na mitume mpaka ikafika kwa Nabii Allah Shuaib. Kwa hiyo pale ambapo Nabii Allah Musa alipomuoa mtoto Nabii Allah Shuaib, ile bakora akaichukua yeye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza katika kumliwaza, maanake ghafla yeye amesikia sauti wahi analetewa, kwa hiyo kidogo anamliwaza, umeshika nini mkononi wewe? Anasema hiya asaya atawakkau alaiha, ni bakora yangu nategemea nikitembea, natumia kuondoshea majani au kufanyia chochote. Wa ahushu biha ala ghanami, na nawakusanyia kwa hiyo bakora hiyo nawakusanyia chakula wale mbuzi wangu. Walia fiha maaribu ukhra, na natumia kwa kazi zingine, jambo lingine lolote natumilia, hamna tatizo. Mwenyezi Mungu akamwambia qala alqiha ya Musa, itupe hiyo bakora, itupe. Na hii kuanzia hapa alipoambiwa ya Musa ikhlana fakhlana alayka ana rabbuka fakhlana alayka, hapo ndo mwanzo ambapo Mwenyezi Mungu kamsemesha nani? Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa ni katika mitume ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akimsemesha moja kwa moja bila ya wasita. Kwa hiyo akamwambia alqiha, itupe hiyo bakora ulikuwa nayo. Fa alqaha, akaitupa. Fa idha hiya hayyatun tas'a, kutahamaki akakuta ile bakora imegeuka kuwa nyoka na kwenda.
Yafahamu. Na kwenye Qur'ani ametajwa hayya, kwenye Qur'ani vile vile ametajwa janun, kwenye Qur'ani ametajwa thuban, zote zina maana ya nyoka. Ametajwa hayya, asili yake jan, maana yake ni nyoka ambaye anakwenda mbio mbio haraka haraka. Kwa hiyo nyoka alikuwa mkubwa, lakini anakwenda mabio, akipita kwenye mti anauvunja chochote. Kwa hiyo Nabii Allah Musa akaogopa, akaanza kukimbia. Qala, akaambiwa khudha, ichukue huyo nyoka mshike wewe, wala takhaf, wala usihofu, sanuiduha sirataha alula, tutairejesha kama ilivyokuwa umbile lake la mwanzo. Maanake tutarejesha huyu nyoka atabadilika kuwa bakora kama mwanzo. Kwa Nabii Allah Musa akapeleka mkono wake kwenye kinywa cha yule nyoka, ile bakora ile nyoka akageuka akarudi kwa ile bakora aliyokuwa nayo mwanzo. Sifahamu hapo. Wadhmum yadaka ila janahika, napitisha mkono wako chini ya kwapa hapa. Takhruju baida, itatoka weupe, min ghairi suin, usiokuwa mbaya. Shafahamu bana. Ayatan ukhra, hii ni aya nyingine, muujiza mwingine. Linuriyaka, ili tukuonyeshe wewe utakapofanya hayo, min ayatina alkubra, katika alama zetu kubwa au miujiza yetu mitukufu mikubwa. Shafahamu bana. Kwa hiyo hapa kafanya au kapewa aya mbili, moja ni ile bakora na moja ni ile ule weupe. Na hii bakora Nabii Allah Musa alikuwa akiitumilia kwa mambo mengi hata kabla ya utume. Alikuwa akihisi njaa anapiga ardhini na kuja chakula, akitaka maji akichimba hivi maji yanatokeza. Alikuwa akitumia kwa mambo mengi, kwa sababu ni bakora ambayo imetoka peponi, kwa hiyo ina hawasi zake. Kisha akaambiwa idhhab ila firauna, nenda kwa Firauni. Tumekutuma wewe kuwa ni mtume uende kwa Firauni. Innahu tagha, hakika huyo Firauni huyo amefanya utwaghuti, maanake amepitiliza mipaka katika kufru. Qala, akasema rabbi shrah li sadri, ewe Mola nikunjulie kifua changu niweze kubeba zaidi huu utume. Wayassir li amri, na niwepesishie mambo yangu nifike huko napotakiwa. Wahlul uqdatan min lisani, na niondoshee uzito katika mafundo katika ulimi wangu. Mafundo haya aliyapata Nabii Allah Musa pale ambapo alipokuwa mdogo. Firaun alikuwa akimchezesha chezesha, akamvuta ndevu zake, akaanguka na kile kiti chake kikavunjika, akataka kumuua. Alipotaka kumuua, hapo ndipo ambapo mkewe akamwambia, la, usimuue huyo, kwamba mtoto mdogo wala hajui kutofautisha, hata ukimwekea kala moto na chakula hajui kutofautisha. Ikaletwa kala moto na tende, mkono wake alikuwa akipeleka kwenye chakula. Sayyidina Jibril akaja mkono wake akaupeleka kwenye kala moto, akautia mdomoni, akapata kigugumizi. Kwa hapa akamwomba Mwenyezi Mungu kuwa amuondoshee, yafqahu qawli, ili wafahamu hayo nayoyasema. Waj'al li waziran min ahli, na nijalie waziri katika watu wangu. Waziri ameitwa waziri, imetokana na neno alwizr, mazito. Kwa hiyo waziri kaitwa waziri kwa sababu anabeba mazito yote ya mfalme, anafanya yeye. Waziri ndo anafanya kazi nyingi kuliko mfalme mwenyewe. Kwa hiyo waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, huyo waziri huyo mfanye kuwa ndo huyo Haruni ndugu yangu. Ashdud bihi azri, ili niweze kujiongezea nguvu wa ashrikhu fi amri, na mshirikisha katika hili jambo langu ambayo ni utume. Kai nusabihaka kathira, ili tupate kukusabih zaidi. Wanadhkuraka kathira, na tukutaje zaidi. Innaka kunta bina basira, hakika wewe umekuwa kwetu sisi ni mwenye kutuona. Qala, akaambiwa qad utita su'laka ya Musa, hakika umepewa hayo uliyotaka, umepewa. Sasa suala linakuja huku, Nabii Allah Musa katoka na mkewe na ndo kapata mtoto hapo njiani. Hawa wameenda wapi hawa? Sikawaambia subirini nakuja, ndo hakurudi tena. Baada ya kwenda kule kupewa wahi, ikabidi sasa afunge safari, anakwenda zake wapi? Misri, moja kwa moja kufanya dawa.
Wale wakakaa pale mpaka akatokea mtu ambaye anawatambua akawachukua akawarejesha tena Madian kwa Nabii Allah Shuaib, na wakaendelea kubakia kule mpaka ambapo baada ya kuangamizwa Firauni, hapo tena Nabii Allah Shuaib ndo akawatuma yule mkewe na watoto, akaambia sasa rudini. Wakarudi zao Misri. Mshafahamu, wakarudi kwa Saidina Musa hapo alipo. Tumefahamiana hapo? Haya, tunaishia hapo. Kipande kinachokuja hapo ni neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha Nabii Allah Musa. Amemneemesha neema nyingi sana, takriban neema nane zimetajwa pamoja, yale ambayo Mwenyezi Mungu amemneemesha. Kwa hiyo tutakuja kesho kuendelea biidhnillahi ta'ala, wallahu a'lam. Tunaendelea na masala yetu ya saumu, tuko almas'alatu thalitha, masala ya tatu, hukmu iftaru alhamili walmurdi, hukmu ya kufungulia au kula mwenye ujauzito na mwanamke anayenyonyesha. Ittafaqa ahlul ilmi, wameafikiana maulama ala jawazi iftari alhamili walmurdi, kufaa kula kwa aliyokuwa mjamzito na aliyokuwa ananyonyesha. Idha khafata, ikiwa wanahofia, ala nafsihima, nafsi zao wao wenyewe, au auladihima, au watoto wao, ima wanahofia wao wenyewe nafsi zao au watoto wao. Wa aujabu, na wamewajibisha, alaihima, juu yao, alfitra, kufungulia, in khafata halakan, ikiwa wataogopea kuangamia kufa, au shida au tabu ya ziada, hapo itakuwa wajibu kufungulia. Itafaa ikiwa wao wenyewe wana hofu, lakini ikiwa tunayakini kwa atakuja kufa huyu kama ajala, basi sheria inaambia lazima ale. Wa inda Shafiia, na kwa madhhabi ya Imamu Shafii, anna ala alhamili walmurdii, kuwa aliyekuwa mjamzito na anayenyonyesha, idha aftarata, watakapofungulia, khaufan ala alwalad, kwa kumwogopea mtoto, faqat, peke yake, alfidyatu walqada, watatoa fidia na watalipa. Wa amma law khafata, watakofia, ala nafsi, ala anfusihima, juu ya nafsi zao, walau maa alwalad, pamoja na mtoto, fala fidyata alayhima, hakuna fidia. Wa innama alqadau faqat, bali watalipa tu. Wakadha qala alhanabila, na hivyo ndivyo walivyosema madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo maana yake huyu mjamzito au anayenyonyesha ikiwa ataacha kufunga kwa kuhofia nafsi yake tu, basi atalipa. Lakini ikiwa ataacha kufunga kwa sababu ya kuhofia nafsi nyingine ambayo ni mtoto yule peke yake, bila kuhofia nafsi yake, itabidi alipe na atoe fidia. Ama ikiwa anahofia nafsi yake na mtoto kwa pamoja, basi pia hatotoa fidia, atalipa tu, kwa sababu nafsi yake pia imo. Sawa hapo. Wa amma inda alhanafia, ama katika madhhab ya Imam Abi Hanifa, falam yujibu alfidya, wao hawajawajibisha fidia kabisa, ala alhamili walmurdhi, waliokuwa mjamzito na alikuwa ananyonyesha, walau khafata ad-darar biwaladihima, hata kama wanahofia madhara kwa yule mtoto, sio nafsi zao, wao kwao hakuna fidia, wao watalipa tu. Wa inda almalikia, na kwa madhhab ya Imam Malik, lam yujibu alfidya, hawakuwajibisha kulipa fidia ala alhamili mutlaqan, waliokuwa mjamzito kuachilia, maana yake iwe kwa ajili ya mtoto iwe kwa ajili yao, hakuna fidia. Khilafan lilmurdi, kinyume na aliyokuwa ananyonyesha. Kwa yule anayenyonyesha wameweka upambanuzi, wamepambanua masala. Anasema wajaalu laha thalatha ahwal, na wakamjalia hali tatu. Ya kwanza, la yajuzu laha fihi alfitr wal-it'am, haifai kwake kula wala kutoa fidia. Wakati gani? Wa huwa ma idha qadarat ala sawm, pale anapoweza kufunga, walam yajhadha al-irda, wala haimpi tabu kunyonyesha, walam yahsul liwaladiha dararun bisababihi, wala hapati madhara mtoto kwa sababu ya kufunga. Hali ya pili ya thani, yajuzu laha fiha alfitru wal-it'am, inafaa kwake kufungulia na kutoa fidia.
Wahiya ma idha ajhadaha al-irda, pale ambapo itampa tabu kunyonyesha. Athalith, hali ya tatu, yajibu alaiha fiha alfitr wal-it'am, italazimika kufungulia na kutoa fidia. Wahiya idha lam yumkinha al-irda, ikiwa hawezi kunyonyesha kama atafunga. Wa khafat ala waladiha shiddat al-adha, na akamhofia mtoto wake atapata tabu sana, hapo itabidi lazima ale na afanye nini? Atoe fidia. Wa min haythu al-istidlal, na kwa upande wa kutafuta dalili, liqauli jamhur, kauli ya kundi kubwa la maulama. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, taqaddama hadithu Anas ibn Malik al-Qushairi, imetangulia hadithi Anas ibn Malik, wa fihi inna Allaha wada'a anil musafir, hakika Mwenyezi Mungu amemwachilia yule aliyekuwa msafiri au amemwondolea, walhamil, na aliyekuwa mjamzito, walmurdi, na aliyenyonyesha, asauma, kufunga, wa shatru sala, na nusu ya swala. Msafiri utafahamu, na vile vile mjamzito vile vile na anayenyonyesha anaruhusika kuswali kasri. Wa huwa fi sunani al-arba, hadithi ipo katika sunani zote nne. Wa riwayatu Nasai warakhasa lilmurdhi walhubla, na amempa ruhusa aliyokuwa mjamzito na anayenyonyesha. Wa amma alfidyatu, ama fidia falmahfudhu fihi, basi kauli ambayo imepokelewa au ni hoja iliyokuwa imehifadhiwa min qauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akhrajahu Abu Daud wa lafdhuhu fi qawlihi ta'ala wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao hawawezi kufunga, fidyatu ta'ami miskini, kulisha kutoa fidia kumlisha maskini. Qala kanat rukhsatu lishaykh alkabir, ilikuwa rukhsa hii inamhusu mtu mzima, walmar'a alkabira, na mwanamke mtu mzima. Wahuma yutiqani siyama yuftara, na wao hawawezi kufunga, kwa hiyo wafanye nini? Wale wayut'ima makana kulli yawmin, na walishe kwa kila siku moja miskini maskini. Walhubla walmurdi, na vile vile mjamzito na yule ambaye ananyonyesha, idha khafata, watakapohofia, yani ala auladihima, wahofia watoto wao, aftarata, watafungulia, wa at'amata, na watalisha. Fa akhrajahu al-Bazzar kadhalika wa zada akhirahu. Wa kana Ibn Abbas yaqul, na alikuwa Ibn Abbas yaqulu li ummi waladin lahu hubla, akimwambia mkewe alikuwa mjamzito, anti bimanzilati allati la tutiqihi, wewe upo katika daraja ambayo huwezi kufunga. Fa alayki bilfidai, wewe na kuwajibikia au kinachotakiwa kwako kutoa fidia, wala qada alayki, wala hakuna kulipa. Wasahaha Dar al-Qutni isnadahu, wallahu alam. Ishia hapo. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا فعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.